Ukitumia mbegu za mnyonyo kwa lengo lolote ulikuwa unatumia, ulikuwa unataka kutoa mimba, sijui ulikuwa unataka kupata choo kilaini, au ulikuwa unataka kusaidia changamoto za tumbo. Ukianza kupata moja kati ya dalili zifuatazo, tafadhali wahi hospitali. Ukianza kutapika, ukianza kuharisha, ukianza kupata maumivu makali ya tumbo, unatakiwa kuwahi kupata matibabu. Mbegu za mnyonyo zina kemikali ambazo zinasaidia kulainisha choo, lakini zile kemikali zilizopo kwenye mbegu ya mnyonyo zinasababisha stimulation ya uterine muscles, zinaenda kutikisa misuli ya mji wa mimba, kwa hiyo zinaweza zikasababisha mimba kuharibika. Lakini mbegu za mnyonyo ganda lake la nje linatengenezwa na compound ama kemikali ambayo inaitwa ricin. Ile compound ikitumiwa kwa kiwango fulani, ganda moja tu lile la mnyonyo likitengenezwa vizuri, ni sumu ambayo inaweza ikamuua mtu mzima. Kwa ukianza kupata moja kati ya hizo dalili, ni bora ukafika hospitali na umueleze daktari kitu ambacho umetumia, kwa sababu inaweza ikawa ume overdose au umetumia ile sumu ambayo inaweza ikawa ipo kwenye mbegu za mnyonyo. Epuka kutumia hizi mbegu za mnyonyo au kutumia hizi tiba asilia bila utaalamu wa mtaalamu wa afya.